Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja studio ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kutoboa siri bana kumuhusu mamake na Diamond. Hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote na kusema ya kwamba mamake na Diamond bana ni mnafiki. Amekuwa akimzungumzia Zuchu kila siku mtandao wa kijamii kusema kwamba hataki kumuona akiwa na bwana mkubwa Diamond, na amesema ya kwamba anataka Diamond amuoe mwanadada Aaliyah ambaye kipindi fulani hivi alikuwa mpenzi wake, na wote tunafahamu ya kwamba Aaliyah ni mtangazaji wa Wasafi. Sasa kwa hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi kumchana makavu, lakini pia kumshushia kichambo mamake na Diamond kumuita mnafiki, baadhi ya mashabiki kama vile wameunga mkono hivi kusema kwamba ni kweli bana, kwa sababu juzi kati hivi tulimsikia mamake na Diamond kwenye moja interview ambayo amefanya na moja ya chombo cha habari kwa Tanzania akizungumza kusema kwamba mwanangu Diamond ametangaza kusema kwamba amechoka kuwa bachelor na mtu ambaye anaweza kwenda kumuoa sio Zuchu bali huenda ikawa labda ni Aaliyah, kwa sababu Zuchu na Diamond ni mtu na mfanyakazi wake, na ni mara kadhaa mamake na Diamond amekuwa akilizungumzia hilo swala kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile hamtaki hivi mwanadada Zuchu kuwa na bwana mkubwa Diamond, lakini kama vile Zuchu amekuwa akitumia nguvu kubwa sana mpaka kufika mbali zaidi, baadhi ya mashabiki kuzungumza kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond, na ndio maana mamake na Diamond kila anapopambana kutaka kumuondoa Zuchu kwenye maisha ya Diamond inashindikana. Kila anapogombana Diamond na Zuchu tunakuja kuona kwamba wanakuja kurudiana. Sasa kwa kile ambacho ameguzwa mamake na Diamond kuonekana kwamba mwanae amechoka kuwa bachelor, kwa kile ambacho alikiposti Diamond mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Twitter imeonyesha dhahiri shahiri kwamba mamake na Diamond yuko tayari, lakini pia ana furaha kumuona Diamond akitaka kufunga ndoa na mwanadada Aaliyah kwa kile ambacho kimezungumzwa kwa mitandao ya kijamii. Sasa mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekizungumza kusema kwamba mamake na Diamond ni mnafiki, maana yake kubwa ni kwamba mamake na Diamond huenda ikawa labda amekuwa akipangwa na Diamond ili aweze kuzungumza haya kwa mitandao ya kijamii ili aweze kutrend kwa mitandao hiyo ya kijamii, kwa maana kwamba Diamond na Zuchu kama Mange Kimambi anazungumza sio kwamba atambui mahusiano na Diamond na Zuchu, na Diamond na Zuchu wamekuwa wakiwadanganya watu mara kadhaa kusema kwamba wapo katika mahusiano, lakini za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Diamond na Zuchu hawapo katika mahusiano. Kwa hiyo mamake na Diamond amepangwa na Diamond ili aweze kuzungumzia haya kila ambapo Diamond na Zuchu wanapotengeneza mazingira kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba wapo katika mahusiano, lakini kusema kwamba Diamond atafunga ndoa pia na mwanadada Aaliyah ni kitu ambacho sidhani kama kitawezekana, kwa sababu mamake na Diamond anatengeneza attention ili baadhi ya mashabiki waweze kuona kwamba Diamond hawezi kumuoa Zuchu, atamuoa Aaliyah. Lakini itoshe tu kusema kwamba Diamond bana hawezi kumuoa Aaliyah wala hawezi kumuoa Zuchu, na Diamond mpaka hivi sasa bana bado hajatambulisha mpenzi wake, na hii ni takriban miaka mitatu sasa tokea amekuwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu ambayo ni mahusiano ya kutengenezwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond yuko single, Zuchu pia yuko single, na hata huyo Aaliyah hatufahamu ya kwamba kama ana mahusiano kama yupo single, lakini kusema kwamba Diamond atafunga ndoa na Aaliyah ni kitu ambacho Mange Kimambi bana amekikataa juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa nikukumbushe tu mpenzi Bio Media, haya yote ambayo amekuwa akizungumzwa kwa mitandao ya kijamii yametokana na mwanadada Zuchu mwenyewe kipindi fulani hivi kutangaza kusema kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond ili kila mtu aishi maisha yake, na hii ni kutokana na kile ambacho kimeripotiwa kipindi fulani hivi kwamba Zuchu bana amekuwa akijinyenyekeza sana, lakini pia amekuwa akileta ung'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond na baadhi ya mashabiki kumuita Zuchu king'ang'anizi kutokana na kuforce mahusiano ya kuwa na bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba baada ya kuona kwamba amechoka yale maneno ambayo amekuwa akirushiwa na baadhi ya mashabiki kwamba aendane na Diamond, yeye amekuwa akimng'ang'ania Diamond, Zuchu aliamua kutangaza kwamba ameamua kuachana na bwana mkubwa Diamond ili kila mtu aishi maisha yake. Alafu baadaye tunakuja kuona kwamba Zuchu alitangaza pia kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba amerudiana na Diamond na wala hawezi kuishi bila Diamond, na ndio maana haya maneno ambayo amekuwa akiibuka kwa mtandao wa kijamii hivi sasa amekuwa akizungumzwa sana kwa kile ambacho kimekuwa kikionekana kwa mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile ni mnafiki hivi. Lakini yote kwa yote, Mange Kimambi amewasanua baadhi ya mashabiki kusema kwamba hawa bana huwa wanatengeneza haya ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, na ndio maana kila wanapotengeneza masuala ya yeye na Zuchu hapo katika mahusiano, mara wanagombana, huwa wanaachia nyimbo. Kwa hiyo kitendo cha kutengeneza mazingira ya kugombana alafu baadaye wanarudiana, wana pay to attention kwa baadhi ya mashabiki ili waweze kuwafuatilia ili waweze kuuza hizi nyimbo zao ambazo wamekuwa wakiziachia, kwa kwamba hivi sasa muziki umekuwa mgumu kwa Diamond, ili uweze kwenda lazima atengeneze kiki kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza mamake na Diamond kusema kwamba sijui Diamond atamuoa Aaliyah, sijui hawezi kumuoa Zuchu, yote haya ni ya kupangwa na ni unafiki tu ambao amekuwa akiutengeneza kwa mitandao ya kijamii ili waweze kujipatia kipato. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kwamba hiki ambacho anazungumza Mange Kimambi bwana kina ukweli, na hata wao mashabiki Wamekiri kusema kwamba wamekuwa wakiwafuatilia mara kadhaa Diamond na Zuchu, lakini pia na mama yake na Diamond wamegundua tu ya kwamba kuna utoto hapa ndani unaendelea. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba hata mashabiki watastop kufuatilia hiki ambacho kimekuwa kiendelea kwa mtandao wa kijamii, na sio tu kustop, tayari wamesha stop kwa sababu mara kadhaa Diamond anapotangaza na Zuchu kwamba sijui amegombana mara amerudiana, baadhi ya mashabiki wamekuwa wakiwarusha sana maneno kwa mitandao ya kijamii kupitia kurasa zao za Instagram kuambia kwamba huu utoto wenu bana tumeshauzoea na wala hatuwezi tena kufuatilia hiki kiki ambacho mmekuwa mkifanya kila siku, ni bora mje na kiki mpya. Lakini kwa hii bana tayari imeshachuja. Ni kauli ambazo wamekuwa wakizungumza mashabiki kila ambapo Diamond na Zuchu wanapotangaza kwamba wameachana mara wamerudiana, na ni kitu ambacho kimeonekana kwamba ni utoto tu ambao amekuwa akiufanya. Lakini pia mamake na Diamond ameonekana kwamba kama vile akipangwa hivi haya ambayo amekuwa akiendelea ili aweze kuwafanya Diamond na Zuchu waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii bwana. Anachofahamu ni kwamba Diamond na Zuchu ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakipambania sana bendera ya Wasafi, na ndio maana kila siku amekuwa akiwazungumzia ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile wamegombana mara wameachana, kutengeneza mazingira ya kumuona si Diamond anataka kufunga ndoa na Aaliyah, na ni kitu ambacho kama vile sio cha kweli. Sasa wewe mpenzi Bio Media, kwa hiki ambacho tumesogezea, unadhani kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wanatengeneza haya ili waweze kutrend kupitia mama yake na Diamond, au kuna ukweli ambao unaendelea baina ya Diamond na Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu ana mind kumuona Diamond akitaka kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine, ndio maana mara kadhaa amekuwa akitangaza kuondoka kwa bwana mkubwa Diamond? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea au nini ambacho naamini. Baada ya kudrop your comment hapo chini, tutapatana na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambao trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.